Kushtusha kwamba kuna umeme pale utapimwa, alaysa kadhalik, na sio katika kuchunguzwa mara ikatoka ripoti huna malaria, huna typhoid, huna chochote ndugu yangu, lakini baki nyumbani. Akwambie hivyo tu daktari she, baki nyumbani, fanya ibada kwa wingi hivi sasa. Nita kama daktari waseme hivyo, haina haja kumwambia kwamba wewe daktari yoyote, ikiwa ni daktari Muislamu, shika miongozo hii, shauri langu ilikupo. Ukimuona mtoto yoyote wa Kiislamu yoyote umempata kadari ya Mungu imemfika, basi mwambie tu kwamba kwa ndugu yangu, basi kithirisha swala za faradhi, swali swala za sunna, funga, usiache, toa sadaka. Basi usikilize kwamba kwa nini mbona unihimiza hivi? Naam, yeye mwenyewe atajaza. Alaysa kadhalik. Tanzania walikuwa wana uchali, wakigundua kwamba kwa damu ina virusi, basi hakwambie wewe, atakwambia tu nenda kutakuandikia dawa, nenda kachukua. Ukienda ile dawa ukipewa, wameisinanga muundo wa kaburi. Sasa ukienda kupewa, ukiangalia kaburi, wengine walikuwa wakianguka hapo hapo, manake wajua kwamba kwa kumbe anayo. Lakini sasa nitakapo mimi hapa ni kuwa ukimwi huu eti utishao walimwengu, ambapo wewe ukienda hospitali hivi sasa una hamu ukitolewa damu haki. Hata siku moja Mombasa Hospital hapo kulikuwa mmoja alikuwa ahitaji ya damu, basi mimi nikajitolea nitolee, ikawa na mwenzangu ni rafiki yangu, hata kimtaja sina wasiwasi, kwa sababu yeye kisa hiki ukihadithia pala popote, aitwa Abdul Qadir. Abdul Qadir ni mmoja katika wanamaji Kenya Navy. Sasa akasema kumtolea mwenzetu Muislamu damu bwana pia thawabu. Kaambia kwa hivyo, kaambia na mimi pia tatoa. Na siku hiyo ilikuwa Jumatatu, amefunga. Bas sasa mimi nikachangulia. Sasa ule daktari mwenyewe akanambia, Sheikh, unajua kwanza kabla hatujatoa hii damu lazima kwanza tuipime tuiangalie, kwa sababu isikawa muna matata nyinyi mashekh. Kaambia akipenda Mungu hakuna matata yoyote. Pengine iwe imetokea kwa upande mwingine, tutaikubali ni kadari ya Mungu, kwa sababu kadari ya Mungu haikimbiliki, sio? Lakini hakuna matata inshallah. Basi Mungu akajalia akaitoa, lakini hapo mimi humwambia hakuna matata, lakini roho umefahamiana, imeingiwa na hofu Sheikh. Kaambia afadhali kama mimi sikujiandikisha kwamba kwa tansaidia huu bwana, lakini sasa tayari. Sasa mwajalia alipotoa kiasi ya madakika dakika, akanambia uko sawa. Sasa kaambia kuna soda baridi pale, kaambia nipa ninywe, sina cha saumu leo. Kanywa soda. Sasa akaingia ndugu yangu Abdul Qadir bwana. Sasa alipoingia ikatolewa ile damu. Ilipotolewa sasa mimi natija imekuja chap chap. Sasa tukaketi kwenye bao pale, ikamalizika saa zima. Sasa nikamwambia nini bwana sasa? Ashaanza kugeuza sasa. Nini sasa? Kaambia la bwana, mimi nitakuuliza swala moja. Wewe una mke? Ndio nina mke. Akaambia huku nyuma huku wewe ulikuwa safari sana huku nyuma, shetani hakukughilibu wewe? Nilipomwambia hivyo shekhe, sasa ustadhi wewe ndio unaniua kabisa. Kaambia hapana, lazima tufikirie, sio? Sasa maskini akaanza sasa kupiga tarehe za nyuma. Akaambia hapana, mimi sikumbuki kwamba nimemanga manga na warembo. Akaambia basi nenda kamuulize daktari. Alitoka bwana, zishampanda sasa zile za ujeshi sasa. Akaambia nini bwana? Mwenzangu dakika mbili bwana umempa result, mimi sasa. Ole akaambia hapana, ilikuwa kidogo kuna matatizo, hata daktari mkubwa asema kwamba kwa uvumilie mpaka saa 10 mwanangu. Hilo kumwambia uvumilie mpaka saa 10, ustadhi alikuja kugeuka akawa walimi na uliaila. Sasa kaambia la, basi angalia, afadhali kaa hapa wewe leo umefunga, vunde saumu, kuna soba nani? Anaambia nani? Mimi leo nafunga, hata kama ni kuendelea siku tatu mfululizo saumu, mimi niko tayari. Lakini Mungu akajalia mpaka saa 10 ikatoka natija, ikawa ni natija Mzuri kato alinitilia kiapo, akamwambia ustadh, hata kama una mgonjwa unahusiana naye, wewe usinibebe mimi kuja kumzuru mgonjwa wako, na kuanzia leo sitaki tena kutoa damu, wacha tu hivyo hivyo mpaka leo tu. Kwa nini yote hayo? Ni kudhihirisha kwamba kuwa watu eti wana hofu sana na ukimwi wenyewe, ndivyo sivyo? Wasemaje? Lakini na uzinifu, na uzinifu umechacha vile vile. Wenye vishindo hivyo ya kwamba kwa mtu kwenda kudungwa tu huko katika hali ya tahadhari, lakini billahi alaikum, na watu wanazini kikweli kweli. Kwa hivyo ikiwa sharia ya Kiislamu iko, mambo yangepungua, kwa sababu sharia ya Kiislamu ni sharia ya uadilifu kabisa. Ndipo kisha ikamwekea mwanamke bikra ambaye amezini akahafifishiwa adhabu yake, na takhfifi yenyewe ni kupigwa bakora 100. Ama akizini ikiwa na mke, adhabu ndio ikawa mzito, ni kule kupigwa kwake mawe mpaka kuuliwa. Sasa kukimaliza kifungu hiki, hili la kupigwa mawe ni adhabu ambayo imethubutu kwa sunna ambao ni almutawatira, kwa sababu imethubutu kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikathubutu kwa maneno yake, vile vile kwa ijma'i ya maswahaba na matabi'in, imethubutu kwa riwaya sahihi kwa ya kuondosha shaka. Haina shaka hii rajmi mawe yapo, hadi hii iko na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipitisha, kwani Mtume alisimamisha hadi ya rajmi kwa baadhi ya maswahaba kama yule Maiz. Maiz alikwenda kufanya itirafi kwa kuwa nimezini, ataka kutwahirishwa. Vile vile Al-Ghamidia alifanya itirafi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasimamishiwa hii hadi. Na wewe ukifanya itirafu nimezini, zikapatikana zile yani ushuhuda kamili ya kuwa huna wasiwasi, akili yako iko timamu na ukaatarifu mwenyewe, wasimamishiwa hadi. Al-Ghamidia alipigwa mawe vile vile mpaka akafa. Sasa na makhalifa ar-Rashidin, al-Khulafa ar-Rashidin, baada ya Mtume walizisimamisha hizi hadi katika zama zao na wakazichangaza mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu hadi hii ya ar-rajm ni khas kwa yule ambaye amezini hali ya kuwa ana mkewe, na matatizo haya yako na mafuqaha, fuqaha ulislam vile vile katika kila zama kwenye miji tofauti tofauti, jambo hili walilizingatia ni hukumu iliyothubutu kisharia na ni hukumu ambayo imepitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukhalifu hukumu hii yoyote mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaitoa khutba hii ya kulithibitisha hili, kwa kuwa watu walikuwa pengine wafanya shaka kuwa hadi ya mawe hakuna katika Uislamu huu. Katika khutba yake akasema, inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhaqqi, hakika Mwenyezi Mungu amemtumiliza Mtume Muhammad kwa haki, wa anzala alayhi alkitaba, akamteremshia na yeye kitabu. Fakana fima unzila alayhi, ikawa katika kile alichoteremshiwa Mtume, ayatur rajmi, ni aya hii ya kupigwa mawe mtu alozini akiwa na mke ama mke alozini akiwa na mume, kupigwa mawe. Yani kaulullahi ta'ala, asema Qur'ani yenyewe ilothibitisha kupigwa mawe ni aya hii. Mtaniambia hii aya katika sura gani? Sawa? Na mtu akijua aya hii katika sura gani, tutampa shilingi 5,000 kwa leo. Yani nkana kuchemsha bongo toles kadhalika, na kuweka zawadi hufaa katika Uislamu. Haya 5000 nakdan insha Allah, kwa mwenye kuijua hii ni sura gani tena ni aya ngapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Nani atanambia ni sura gani, aya ya ngapi, juzu ya ngapi, upete 5,000 zako? Naam. Ha?
Mansukh hakuna katika Qur'ani, sio? Basi umekosa 5000. Tayib, hii aya ni mansukh, lakini mansukh lafdhan, imefutwa lafdhi lake. Lafdhi halionekani katika Qur'ani, lakini hukumu yake iko. Kana kule tulipotoka, wallati yatina alfahishata min nisaikum, ni aya temko liko katika Qur'ani, lakini hukumu hakuna, haitumiwi. Lakini hii ni aya haiko katika Qur'ani, lakini hukumu yake iko mpaka leo. Na usijaribu ukaingia katika kibla ukaisoma hii aya, utatolewa kwa dirishani. Alaysa kadhalik? Sije ukapiga billahi wa sheikhu wa sheikhatu idha zana ya farjumuhum albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Taambiwa uwahabi umechachana. Alaysa kadhalik? Lala, imekuwa Qur'ani nyingine. Lakini hii Qur'ani shekhe ni Qur'ani, lafdhi yake haiko katika Qur'ani, lakini hukumu yake iko. Umar asema faqara'naha, tukaisoma hii, wawainaha, tukaihifadhi. Warajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapiga mawe Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya rajmi, warajamna ba'dahu, na sisi tukawapiga mawe baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale waliozini wakiwa wako katika isma, ima mke katika isma ya mumewe ama mume akiweko katika isma ya mkewe. Lakini asema wa akhsha an yatula binnasi zamanu, nachelea watu zama zisirefike kwao, wakaketi kipindi kirefu. Fayaqula qailun, akaja kusema mwenye kusema, la najidu rajma fi kitabillahi ta'ala, hatupati hukumu ya kupigwa mawe katika Qur'ani tukufu. Fayadhillu, wakawa ni wenye kupotea, bitarki faridhatin, kwa kuacha faradhi, anzalaha Allahu azza wa jalla fi kitabihi, aloiteremsha Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake. Kisha akasema ala, jueni na kufahamu, wa inna rajma haqqun, rajmi kupigwa mawe, hadi hii ya mawe ni haki, ala manzana idha ahsana, kwa alozini ikiwa ni zanu muhsan, alozini ikiwa ana mume ama alozini ikiwa ana mke, minarijali wanisa, kutokamana na wanaume na wanawake. Waqamatil bayinatu, na ushuhuda ukasimama, au kana hamlun, ama ikapatikana ushuhuda wa mimba, mwanamke akashikwa na mimba, au i'tirafun, ama kujichambulisha yeye mwenyewe, kufanya i'tirafu kwamba kwa mimi nimefanya tendo hili. Wallahi, Umar kisha akasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laula an yaqula an-nas, lau si kwa ajili ya watu kusema zada fi kitabillahi, Umar amezidisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakatabtuha, mimi hii aya ningeliandika katika Qur'an. Haya ukiyataka utapata katika Tafsirul Alusi, Ruhul Maani, juzu ya 18 safha 79. Kitabu hiki ni kitabu cha Al-Alusi kama nilivyotaja. Sasa hizi ambazo tumezitaja hapa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi hadi ni kuweka ile adab ipatikane katika Uislamu huu, na kwa kuwa wale wanawake waliojihifadhi sasa wakitoka wenye kuwatuhumu kuwekewa adabu ya kupigwa mboko 80, ni ili hishma ya hawa wanawake ibaki pale pale. Ndio hii aya ya 4 na aya ya 5 ikawazungumza wanawake wenye kutuhumiwa. Kisha mwenye kutuhumu asilete mashahidi, anapigwa mboko 80, kisha hakubaliwi ushuhuda wake. Mfasik huyo hakubaliwi ushuhuda wake, isipokuwa akitubu, akichengea, basi Mungu ni mwingi wa msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa sikitiko. Kwenye tafsiri kwenye aya hizi wanatuambia hivi, Mungu kusema walladhina yarmuna almuhsanat yakdhifuna bizina, ni kule kumwachilia mtu neno la uzinifu, kumwita mtu zania, mzinifu wewe. Wa aslu rami alqadhfu bilhijara, asli ya rami ni mtu kurusha jiwe, au bishaiin salbin, au kurusha kitu kigumu. Thumma stu'ira lilqadhfi billisan, temko hili likaazimwa mtu kurusha kitu kwa ulimi. Liannahu yushbihu aladha alhissi, kwa sababu hilo hufanana na maudhi ya kihisia. Kwa maana vile ukipigwa jiwe wewe huja ukahisi ule utungu, Na ukapigwa neno mzinifu, kuja ukapata hasasi fulani kwa kule wewe kuatiliwa jambo ambalo hunalo. Na wasemaje, ukabandikwa jambo huna, mara nyingi hutaka kuua shekhe au unataka umpige mtu, na hii ni tabia ambayo iko wallahi alazim. Na tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani natamani lau kwamba kwa ardhi ya hukumu kitabu cha Mwenyezi Mungu michaa yote ingetengea, kwa sababu mujtamaa umechefuka kweli kweli. Hili la tuhuma tuhuma imezidi sana, lakini kama watu wangekuwa huchezea mboko shekhe, billahi ingekuwa mujtamaa mustaqim jiddan. Al-abrar huchefuliwa shekhe, watu wema walojitakasa huchefuliwa kwa kutuhumiwa. Na tutawaelezeni tuhuma ya hapa kwa ijmai ya wanavyoni ni kuntuhumu mwanamke kwa uzinifu, lakini kuna kuntuhumu mwanamke au mwingine yoyote kwa lisilokuwa lazima. Mathalan, umwambie mtu ntuhumu mtu mwizi, huu ni mwizi. Untuhumu mtu kwa jambo lingine lolote lisilokuwa lazima. Hapa wanavyoni wanasema imamu ana haki yeye ni adabu gani ataiweka kumwekea mtu ambaye amekutuhumu kama kuita mwizi. Hapa huyu hatakiwi aletwe mashahidi wanne kisha apigwe mboko 80. Mashahidi wanne kwa mboko 80 ni kuntuhumu kwa jambo gani ndugu zanguni? Kwa zina peke yake. Tumeelewana? Lakini mtu akuita mwizi, mwambie lete ushuhuda. La si hivyo, imamu mwenyewe au ule kiongozi anaopitisha sharia za Kiislamu ana haki tamwangalilia adhabu gani. Kama atanshika mwekee polisi wawili, baada dhalika ufagie mchaa mzima mpaka atoko na kijongo, sawa. Tumefahamiana? Ama kama atampeleka katika maziara akavute jembe, sawa. Ama tamwangalilia adhabu nyingine yoyote, amkusanyie nguo za ncha nzima kisha mwambie uzifue zote uzipige na pasi. Tumefahamiana? Shauri yake. Yani imamu aweza kufanya hivyo, lakini sio kwamba kuwatapigwa mboko ngapi? Mboko 80. Laiti sheria ya Kiislamu yatekelezeka, tungeliheshimiana heshima za hali ya juu. Lakini kwenye kumtuhumu mtu kwa zina, hatari yake waweza kupigwa mboko kweli kweli, kwa sababu maudhi ya kupigwa mboko au maudhi ya kupigwa jiwe, kwa maana walivyotafsiri, pia pana hisia za kuhisi ukituhumiwa ikiwa wewe ni bari. Ndipo Nabigha akasema wajurhu lisani kajurhi lyadi, jaraha ya ulimi kama jaraha ya mkono. Yani kuna mtu aweza kukuatilia kipande kizi cha neno, wewe mwenyewe ukaona afadhali kama ungelinipigia simbo shekhe. Au hakuna watu kama hao? Kuna watu hawa na maneno mizito shekhe. Sasa akakuatilia neno ukafadhilisha wewe, afadhali kama ungelinipiga fimbo shekhe, kwa kuwa lile neno limekuwa ni zito kweli kweli. Ndio hii wajurhu lisani kajurhi lyadi. Na mshairi mmoja asema ramani biamrin kuntu minhu wa walidi barian wa min ajli tawiyi ramani, yani kwa maana amenituhumu mimi kwa jambo ambalo mimi mwenyewe na mzee wangu nimechakasika nalo, lakini kwa ajili ya kisima tu amenituhumu mimi. Maana ni kwa kuwa ittahamani bishaiin ana minhu bariu, amenituhumu kwa jambo ambalo mimi nimechakasika nalo. Mafhumu? Kwa hivyo hii ni tuhma ya zina. Almuhsanat alotajwa, walladhina yarmuna almuhsanat ni alafifatu, jamu muhsana. Alafifat ni wanawake waliojihifadhi, ni wingi wa muhsana bimaana alafifa. Qur'ani tukufu inasema wallati ahsanat farjaha. Aliposema wallati ahsanat farjaha bimaana affat, na yule alojihifadhi nafsi yake. Wa aslul ihsan, asli ya ihsan huku kujihifadhi kwenyewe ni almanu. Manu ni kujizuia. Wa minhu yusamma alhisnu. Alhisnu ngome, ile ngome ama jikuta hili lililopigwa tunasema hii ni hisni, imezuia ima ni wanyama wasiingie, ima majambazi wasiingie, ima wale vanga wasiingie kwenye maziara, kwa sababu ya hii hisni hapa. Alaysa kadhalik? Ndio aslul ihsan. Haya yamesemwa katika Lisanul Arab. Na mwanamke alojihifadhi, msikilize, anaitwa hivi. Waume tunao desturi akuwatuhumu wanawake. Chunga ulimi wako usije ukamtuhumu mke wako Kwa uswarihi ama kwa kinaya kwenye jambo ambalo litaleta maana kuwa umemuita mkeo mzinifu. Chunga sana, ni hatari sana Sheikh. Kama masala ya dhihari, tutakuja mbele ya safari. Tumepata kesi chungu mzima ambao kwamba kwa kuna watu ambao huwafananisha bibi zao na mama zao katika tendo. Hawajui maskini, hawako kwenye ulimwengu ya kwamba pana dini, pana sharia yazungumza kwamba kwa na hii ni hukumu imewekwa, lao utatemka temko hilo kisha ukataka kumrudia mkeo kwa kitendo, ni ufanyeje ndio upate nafasi ama uruhusike umuingilie mkeo. Haya yote ni mambo tutaeleza kwa sababu ya tuhusu sisi. Mwanamke aliyojihifadhi unaweza kumuita imraatun haswan, wa kullu imraatin afifa, kila mwanamke aliyojihifadhi muhsanatun au muhassana, ni mwenye kuhifadhiwa. Waweza kusoma muhsana au naweza kusoma muhassana. Wa kullu imraatin mutazawaja muhassana, kila mwanamke ambaye ameolewa, kule kuolewa tayari huwa ni hifadhi hiyo. Mwanamke huhifadhika kwa kuolewa, hana kitu chingine. Kama jinsi mmoja ambaye ni Hassan bin Thabit amsifu Bi Aisha radhiallahu anha, kwa sababu katika sababu ya kuteremka hii aya ya 4 na ya 5 tunayoitafsiri, wanavyoni wasema ni katika tokeo la Bibi Aisha kutuhumiwa kwamba kuwa amezini. Sasa Hassan katika kumchakasa asema haswanan razana ma tuzannu biribatin wa tasbahu ghartha min luhumil ghawafili. Asema haswanan afifan, mwenye kujihifadhi, razan mzuri wa fikra, fikra yake mzuri, rai yake mzuri, ma tuzannu biribatin, hatuhumiwi kwa shaka. Anaimtuhumu Bibi Aisha kwa shaka mmashia, lakini hatuhumiwi Bibi Aisha kwa shaka. Watasbahu ghartha, atasbahu hupambazukiwa akiwa na njaa, min luhumil ghawafili, na nyama za wale wanawake waloghafilika. Hapa amepiga kinaya kwa kumaanisha hivi, kusema haswan kwa maana afifa, na afifa kwa maana mwanamke aliyejihifadhi. Razan hasifatu rai, fikra yake safi, fikra yake mzuri zilizoiva. La tuzannu la tutahamu, hatuhumiwi. Kisha ghartha ni jaia, walmuradu annaha afifa, makusudio ni kwa kuwa ni mwenye kujihifadhi. Ghafila ni mwenye kughafilika na maasia. La tutahamu bishaiin yurtabu bihi, hatuhumiwi kwa lolote ambalo laweza kuchiwa shaka. Watadhillu jaiatan, mwanamke huu huwa na njaa. Liannaha la taghtabu nisa, kwa sababu hasengenyi wanawake. Kama huwa sha'nul kathiratu minhunna, wanavyoni wa tafsiri wakatafsiri yani almuhsanat kwa maana hayo. Kisha walmar'atu takunu muhsanatun, mwanamke huwa ni muhsana kwa mambo gani? Mwanamke huwa ni mwenye kuhifadhika kwa lipi na lipi na lipi? Wasema bil Islam, huwa muislamu, wal afaf wal hurriya, hizi zote, watazawuj, mambo manne: Uislamu, al afaf, hurriya, kuwa huru, alaysa kadhalik, watazawuj, na hurriya ni uungwana. Haya ni mambo ambayo humuhifadhi mwanamke kama sayati, kama jinsi ambavyo kutapambanuliwa mbele ya safari. Mwenyezi Mungu akasema shuhada, akataja pia hapa ni lazima utoe mashahidi. Ukimtuhumu mkeo kwamba kuwa wewe mzinifu ama ukamuita mzinifu, arbaatu shuhada, ulete mashahidi wanne kuhusu tuhuma hiyo. Hukuleta mashahidi wanne, mboko ngapi jama? Mboko 80. Baada ya hapo ushuhuda wako hukubaliwi, hukubaliwi kwenda kutoka ushuhuda wa jambo lolote popote isipokuwa baada ya kutubu. Ni hukumu moja barabara hizi, lao zingekuwa zingetumika, kila mmoja hangenyosha ulimi wake kumuita mtu mzinifu. We mzinifu tu bwana, ehe, uzinifu wangu we nakuona saa zote uzunguka zunguka kwenye nyumba fulani, mara nyingi ukipita mlangoni hapo karibu mara 10 au mtu akipita mlangoni hata mara 1000, lazima huzini. Hatari shekh, hizi tuhuma tuhuma hizi watu watakawazikate kweli kweli, lakini ni kwa kuwa sharia ya Allah tabaraka wa taala haidumishwi. Sasa hapa kusema shuhada, Wametutafsiria kusema ni jamu shahid, ay yashhaduna alaihinna bizina, washuhudie kuhusu hili tendo la zina. Walmuradu bishuhada arrijal lianna alaya dhakarat aladada muannatha, makusudio wa shuhada hapa ni mashahidi wanaume, kwa sababu idadi yenyewe imetajwa idadi ya kike, na katika kaida za wanalugha wasema adad ikiwa ni imeletwa kwa kike, basi kile chenye kuhesabiwa huabiriwa kwa kiume, na huabiriwa kwa kiume ikiwa ile adad vile vile imekuwa kwa kike. Kama wakapiga mfano, unasema arba'u niswa, arba'u idadi imekuja mudhakkar, niswa ikaja muannath. Arba'atun idadi imekuja muannath, rijal ikaja nini? Alaysa kadhalik? Tayib, fala tuqbalu shahadatu nisa, ushuhuda wa wanawake haukubaliwi fi haddi alqadhfi, katika haddi hii ya mtu kumtuhumu mtu, kama la tuqbalu fi haddi zina, kama vile haukubaliwi ushuhuda wa mwanamke katika haddi ya zina, kwa sababu ya sitran ala alibad. Mwenyezi Mungu aliposema fajliduhum, aljild aldharb ni kupigwa, na kupigwa kwenyewe ni bakora. Sasa angalia, kuna zile hukumu za mifukoni. Si kama moja katika suala darasa iliyopita ni kwa kuwa, je, mtu aweza kuchukua panga akaenda akamwambia mume, nimezini na mke wako, hai panga hili lishike, achi ampe panga ili yeye ule mume afanyeje? Ampitishie analolitaka. Ule mume si jaji, na haya mambo hupitishwa na jaji wa Kiislamu. Likaulizwa watu wasema kwa, lakini tuambiwa hivyo. La, mwambiwa, lakini sio hukumu ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kutukua njiso ama mpanga kwenda kumwambia jamaa, nilikuwa kizini na mke wako, hawe upanga hunchakasa, takupiga kwa kweli, kwa sababu leli mke wako si sisitizae, ni mke yule shekhe, aweza kukuua na ukakuua, sasa ikawa ni tabu, pengine mwende motoni nyote wawili, kwa sababu umepitisha hukumu kiholela holela. Hukumu inapitishwa kwa sababu si faudha. Hivi sasa katika ncha hatuwezi sisi kusema basi hazinio hapa kwenye ncha ya Bakarani aletwe hapa, tutantia mboko, tutakwenda kupelekwa manyani miaka ngia miaka toka. Wala kisema hivi utaenda kupelekwa manyani, sema lakini sasa wewe ogopa sharia ya Mungu kwa sababu wa manyani. Hakuna sharia ya Mungu kwenye nchi. Haya mambo tunawazungumza ni utawala, ikiwa unafanya tahkimu ya kitabu cha Mungu. Kwa hivyo asitoke barabara akafanya ni nchwansi mamo wasema wacha si afadhali twende manyani. Kwa hivyo tufanyeje? Mtu akiiba tu mkate mkono, keti uchue, keti uitulize roho yako, tujipangeni namna ya kufanya, tufanyeni utaratibu wa kukemea silo hili la kukatwa mikono mpaka kwa tahkimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama nilivyowaambia juzi, mahakama yenu ya kazi pia mambo matatu tu. Nyinyi mwataka kukata watu mikono kwa jambo gani? Mwataka kukata watu mikono michaani kwenye mahakama ya kadhi, nkuoana na kuatana na kurithiana, hao matatu tu, achieni yote kwenye mahakama ya kadhi, ili ncho hapa akiiba tunchie kamba twende tukampeleke mahakamani kule, enda akakatwe mkono. Sasa tunataka kukata mikono michaani, na huku nyinyi hupiga kelele maredioni kulichechea jambo ambalo mambo mangapi? Mambo machache. Fa'tabiru ya ulil absar. Kwa hivyo kipigo kiko. Baada dhalik, alfasiqun ni jamu fasik wa huwa alasi, ni mtu asi, na ufasiki ni mtu kutoka katika twaa na kukeuka mpaka wa sharia na kupanda maasia kama haya. Mwenyezi Mungu asema fafasaka an amri rabbihi, na kila mwenye kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu anaitwa fasik, kama ambavyo kila anayepinga aya za Mwenyezi Mungu mtu huyu anaitwaje? Anaitwa kafir. Mwenye kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu ni fasik, na mwenye kupinga aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jal mtu huyu huwa ni kafir. Ikhwatal iman, yako ambayo ni lataifu tafsir yalozungumza kuhusu aya hii ya 4 na ya 5 katika Suratu Nur, lakini kwa kuchunga wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya ya 4 na ya 5, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowatuhumu wanawake walojihifadhi, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha wasilete mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, wala musikubali, musiwakubalie wao kutoka ushuhuda kabisa.
Wa ulaika humul fasiqun, na hao ni watu mafasik waovu walotoka katika toa. Illa alladhina tabu, isipokuwa walotubia, min ba'di dhalika, baada ya hilo, wa aslahu, na wakachengea, fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwa maana amepigwa hadi akatubu akaacha haya mambo ya kutuhumu tuhumu. Jumhurul ulama wanasema ushuhuda wao utakubaliwa, hakuna wasiwasi wote, yakikamilika masharti ya kutubia na hali zao kuchengea. Biidhnillahi lkarim, tusimame kwenye aya hizi inshallah, akipenda Mwenyezi Mungu tutaenda kwenye aya ya 6 ambayo ni aya ambazo zazungumza kuhusu al-li'an, mwanamume akamtuhumu mwanamke mkewe, ama akenda akanshika mkewe yuwafanya kitendo, lakini akawa hana ushuhuda, ushuhuda ukawa ni wake mwenyewe, ni yeye mwenyewe ateke ushuhuda kwa lile alilolituhumu. Alaysa kadhalik? Qur'ani imesema nini kuhusu masala haya? Na ni masala yanayohusiana na al-li'an. Akipenda Mwenyezi Mungu tutayazungumza kwa ufafanuzi kesho, idha ahyana al-Maula. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote. Kwa aya mbili tulizozizungumza, ya 4 na ya 5, ikiwa una
Sasa kama kuna wakiwa wawili wa rajul mume na mke, bibi mmoja hajaoa au mmoja hajaolewa, hukumu yake tuseme mume na mke wamezini,
katika arrajm, kupigwa mawe ni mke azini hali ya kuwa na mume. Tena wanavyo
lakini barabara wazini na mke ambaye ashaolewa.
barobaro akizini na mke ambaye ashaolewa, mke aloolewa ala raji anapigwa mawe, wewe unapigwa mboko 100. Tulia. Na kwenye rajmi mathalan, mwanamke awe ameolewa, uko tahta ismati zaujihi, ashikwe na uzinifu ni kupigwa mawe. Hata awe ameolewa kisha akaachwa, mwanamke yule akizini, hukumu anachukuliwa hiyo ala rajih min aqwali ahli alilm. Naam, barakallahu fik. Swala lingine ni masala ambayo yahusiana na majumba na wake zetu na waume ndio sisi. Uliza swala wadhih. Kwa hivyo darasa iko wadhi, alhamdulillah ala kulli hal, biidhnillahi alkarim. Tutaenda aya aya kwa ahdi Mwenyezi Mungu akituwezesha mpaka tuikamilishe Suratun Nur yote, kwa sababu yote yatuhusu sisi na majumba yana mitihani kweli kweli. Lakini biidhnillahi alkarim, kwenye kufahamu hizi ahkam tutaweza kujirekebisha, japo kuwa kwa machache aliyochuruzuku Mwenyezi Mungu, kwa sababu matatizo makubwa katika majumba yako katika hayatu zaujia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asilihishe majumba yetu inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nimekumbuka shekhe, kesho akipenda Mwenyezi Mungu pia tutakuwa na mgeni. Kesho pia tutakuwa na mgeni inshallah, na hakuna wasiwasi, sura tutaiendelea vile vile. Akija mgeni tutafaidi. Siku ambao nitakaa, silsila yetu ni Suratun Nur vile vile, kwa sababu kila tutakayemwalika hapa ni kuja kubadilisha mawazo inshallah. Kwa hivyo nawahimiza tusichokeni katika kuhudhuria vikao hivi. Hebu tutukueni ahadi ya kwamba hatutapungua, kwa sababu hizi sura zote mmezihifadhi mimi. Hatutapungua mpaka tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Semeni inshallah. Jazakumullahu khairal jaza.